Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaanza kumwambia Bwana, oh, ninaomba rehema kwa sababu sijasimama kwenye nafasi yangu. Sijasimama kwenye nafasi yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili la utangulizi e Bwana siku ya leo. Omba, usishangae, omba, nenda huko na huko, omba, piga magoti, omba. Mungu, tunakushukuru kwa sababu e Bwana umetupa neema na nafasi e mfalme wa falme ya kuwa walinzi kwenye ndoa zetu, ya kuwa walinzi juu ya maisha yetu, ya kuwa walinzi kwenye utumishi uliotupatia hapa Potters, ya kuwa walinzi kwenye taifa letu. Lakini Baba, tunaomba rehema kwa sababu tumekuwa wavivu, tumekuwa walinzi tusiotimiza wajibu wetu. Oh Baba, tumenyamaza mchana na tumenyamaza usiku e Bwana. Tumejidai kwamba tumechoka, tumejipa mapumziko e Bwana yasiyo rasmi. Tumeacha kukukumbusha wewe e Bwana, tumeacha kukulilia wewe e Bwana. Ndio maana adui amepiga ndoa zetu, ndio maana adui amepiga watoto wetu, ndio maana adui amepiga wake zetu, ndio maana adui amepiga waume zao, ndio maana adui amepiga kazi yako e Bwana. Baba, tunakushukuru jioni ya leo kwa kutukumbusha e Bwana ya kwamba sisi ni walinzi, sisi ni walinzi wa mji huu e Bwana mabwana, na mtaa huu wa Mbezi Msigani shina namba 5. Sisi ni walinzi wa mtaa huu wa Temboni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatambua kwamba sisi ni walinzi wa taifa letu la Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baba, imetosha yale ambayo adui amefanya kwenye taifa hili, imetosha e Bwana yale ambayo adui amefanya kwenye mtaa huu, kwenye maisha ya vijana, kwenye maisha ya wakina mama. Amewaburuza wengine kwenye ulevi, amewaburuza wengine kwenye ukahaba, amewaburuza vijana kwenye madawa ya kulevya. Oh Baba, ni kwa sababu hatujakaa kwenye nafasi yetu ya ulinzi. Baba, tunaomba rehema, mfalme wa falme, tunaomba rehema e Bwana mabwana. Tumeshindwa kuombea wachungaji wetu, tumeshindwa kuombea Wakristo wetu, tumeshindwa Bwana kukukumbusha. Ndio maana adui ametupiga kwa magonjwa, ndio maana adui Bwana ameiba vile vitu vya thamani ulivyoweka katikati yetu, ndio maana adui ameleta uharibifu e Bwana. Baba wa rehema, kumbuka rehema juu ya taifa letu la Tanzania, kumbuka rehema juu ya wanasiasa wa nchi hii, kumbuka rehema Bwana juu ya familia ambazo zimeharibika. Hawakupenda e Bwana, lakini ni kwa sababu hawakusimama kwenye nafasi zao za ulinzi. Baba, huduma ambazo zimesambaratika, oh, ni kwa sababu hatukusimama kwenye nafasi zetu za ulinzi. Lakini leo Baba Mtakatifu, tunaomba wingi wa rehema zako e Bwana, msaidie kila mmoja aliyeko mahali hapa na yule anayetutazama Bwana kwa njia nyingine yoyote. Weka mzigo katika Roho Mtakatifu wa kubeba wajibu wa ulinzi e Bwana, ili maisha yetu yaweze kuwa salama, ili ndoa zetu ziweze kuwa salama, ili watoto wetu waweze kuwa salama, ili utumishi wetu uweze kuwa salama. Tunakataa nguvu za giza, tunakataa malango ya adui, tunakataa roho za magonjwa, tunakataa roho za uvamizi, tunakataa roho za vifungo, tunakataa roho ya talaka, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai roho za uvutaji bangi, roho za madawa ya kulevya, roho za kutothamini maisha, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuchepuka nje ya ndoa tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Roho za kusaliti kazi ya Mungu tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, umetuweka kama walinzi, lakini tumeshirikiana na adui kuvuruga kazi yako e Bwana. Oh, Mungu wa rehema, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwa familia za wana Potters e Bwana. Kila mwana Potters Jehova, tunatamka damu ya Yesu juu yake. Damu ya Yesu ikafanyika ulinzi kwa kila mwana Potters e Bwana, kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa waume zao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka zako e Bwana. Tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge, tunakanyaga na nguvu za yule adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Haribika malango ya giza, haribika malango ya adui, haribika roho za magonjwa, haribika roho za mateso, haribika roho za uharibifu.
Zilizoachiliwa kuvuruga ndoa, roho za uharibifu zilizoachiliwa kuvuruga wanandoa na familia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho ya uharibifu iliyotumwa kwa watoto wa kike, iliyotumwa kwa watoto wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa roho ya zinaa, tunakataa roho ya uvutaji bangi na madawa ya kulevya, tunakataa kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunaomba utupe uamsho, tuelewe nafasi yetu ya ulinzi, tukasimame kwenye nafasi zetu, e Bwana. Oh, tukapige kelele, tusisinzie mchana wala tusilale usiku, e Bwana, tukakukumbushe wewe Mungu wetu. Oh, tusiwe na kimya, maana umetupa wajibu, e Bwana, wa kukukumbusha Mungu uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatamka ulinzi kwenye mji huu, tunatamka ulinzi kwenye taifa hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ndiwe mlinzi wa Israeli, wewe ndiwe mlinzi wa taifa la Tanzania, wewe ndiwe mlinzi wa ndoa zetu, wewe ndiwe mlinzi wa watoto wetu, wewe ndiwe mlinzi wa maisha yetu, wewe ndiwe mlinzi wa huduma hii. Umetupenda ukatupa wajibu tushirikiane na wewe kwenye swala la ulinzi. Oh Bwana tusaidie, oh Bwana tuwezeshe, oh Bwana tupiganie, tutetee Jehova. Tunaachilia roho ya ulinzi kwenye mwezi huu wa 12. Adui amekusudia mambo mabaya, lakini Bwana tunaomba ulinzi wako kwenye vyombo vya usafiri, mabasi yatakayokuwa yakisafiri sehemu mbalimbali za mikoa. E Bwana mabwana, usafiri wa treni, usafiri wa majini, usafiri wa angani, Baba tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi wako e Bwana, tunaomba ulinzi wako e Bwana, tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba utukufu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunavunja roho za giza, roho za makafara kwa damu ya Yesu Kristo, roho za makafara mwezi huu wa 12 tunazifunga kwa jina la Yesu. Yale majini yanayotaka kunywa damu, yale majini yanayotaka kutoa roho za watu, Baba tunafunga kwa jina la Yesu. Tunafunga roho ya mauti, tunafunga roho ya ajali, tunafunga roho ya vifo, tunafunga roho ya magonjwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia damu ya Yesu angani, tunaachilia damu ya Yesu majini, tunaachilia damu ya Yesu kila mahali, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta roho ya kilio na maombolezo kwenye familia za watu wa Mungu. Oh Baba, tukamalize mwezi Disemba salama, e Bwana, tukaione Januari kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ulinzi uliotupa mwaka mzima wa 2024. Baba, kama sio neema yako e Bwana, tusingelikuwa hapa leo, tusingelikuwa hapa leo, lakini tunakushukuru kwa ulinzi wako e Bwana. Umetegua mitego ya adui zetu, oh, na sisi tukaokoka. Kama sio wewe e Bwana, mioyo yetu na iseme, wanadamu walipotukasirikia wakitaka Bwana kutumeza tukiwa tungali hai, lakini Bwana ulituokoa, lakini Bwana ulitupigania, lakini Bwana ulitutetea, lakini Bwana ulitufariji, lakini Bwana ulituinua, lakini Bwana ulitufanikisha. Tunakurudishia sifa jioni ya leo, tunakurudishia heshima jioni ya leo, ya kwamba Bwana haikuwa kwa nguvu zetu, haikuwa kwa uwezo wetu, haikuwa kwa neema yetu. Oh, ni kwa neema yako e Bwana. Wewe uinuliwe, wewe utukuzwe, wewe usujudiwe, wewe uabudiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Tunaunganisha sadaka zetu e Bwana na somo hili ambalo Baba umeliachilia. Tunaomba Bwana ukatukumbuke, kubali na kuzipokea sadaka zetu e Bwana, na somo hili likafanyike halisia kwenye maisha yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen.